Najua wana mipango mingi hata kuhusiana na mimi. Nisikilize kwa makini, hawajajua napambana nani. Hakuna aliyenyosha mkono juu ya Masihi wa Bwana akaishi. Mimi ni mbaya, mimi ni mbaya. Hakuna aliyeshindana mimi akabaki salama. Mimi ni mbaya, sionee mtu, sikubali pia kuonewa. Sijawahi kudhulumu mtu, sikubali pia kudhulumiwa. Maadamu nimo ndani ya katiba na sheria ambazo polisi walipaswa kusimamia na kuzilinda. Na shangaa pia polisi mwenyewe huyu bandari inamhusu, tunapora wote pamoja. Mimi akaona kwa sababu kwa nafasi yake hawezi kuongea, watamfukuza kazi. Tuachie sisi tulinde. Tulinde, si tuongee, tulinde. Tukipata na unafaidika. Tunapigania maslahi yake pia, naye ajengewe nyumba za maana, apate angalau marupurupu ya kueleweka, mishahara ipande kidogo. Unatumika. Hey. Tena wanyamaze, watulie kabisa, waiache mechi hii, waiache mechi hii ende vizuri, wajifanye kama haoni, wao marefari wazuri. Mtu hajavunja sheria asikamatwe. Sisemi polisi wasikamate, wakamate mtu anayevunja sheria, mhalifu na mtu mwingine ambaye sio mzuri kwa nchi yetu. Kwa kazi, kwa issue ya bandari hii, wa kukamatwa ni nani? Kwa issue ya bandari hii, nani akamatwa? Nani mhalifu? Aliyetia sahihi, aliyeuza nchi yetu, aliyegawa bure, anayetuingiza utumwani, anaingia mkataba usio na kikomo, mkataba ambao haujui utapata shilingi ngapi, mkataba kunyang'anya rasilimali zetu. Kama polisi hamlindi watawala, watafuteni wahalifu, kamateni. TAKUKURU chunguzeni. Ndio kazi hiyo. Lakini wakati wa ukoloni mambo haya hayakuwepo. Mbaya analindwa, mwema akiongea ili wabaya waendelee kula polepole. Misri haturudi. Nasema tena, Misri.